Muda kama na huu tuko hapa na tunataka kukuletea exclusive pamoja na kiongozi ama boss, le double de maboss ambaye anaitwa Simon Dennis, pia siku zote kwenye nyimbo hapa watakwenda kutujuza kile ambacho za mambo vipi.
Poa kwema.
Unaitwa nani? Labda watu wanataka wakujue.
Mimi naitwa Simon Dennis. Yeah.
Oh, Simon Dennis. Hivi watu wanaweza wakajiuliza Simon Dennis amefuata nini hapa kwetu?
Mimi nimekuja tu kufuatilia ili kusimamia familia yangu sababu unajua ni muda mrefu sana hatuonani, na nikaona hapana isiwe ngumu sana ili nikose kuja kuangalia kondo. Nimekuja kuangalia kama unavyoona niko na mtoto wangu hapa. Ndio.
Tutarajie labda nini? Kuna watu wanasema labda Simon amekuja ili aonekane kwenye nyimbo ambazo ni EP yetu bado haijaisha kupostiwa video.
Unajua tayari EP nilikuwa nimeshapandisha na ipo YouTube. Kwa yoyote ambaye anaweza kama hajawahi kufuatilia channel yangu ataikuta EP ipo YouTube, na kuna nahisi kwamba kuna ngoma mbili bado hazijapanda kama upande wa video, lakini audio zipo na ndo ngoma ambayo huwaga nategemea sana. Kwa hiyo watarajie tu, bado nataka ni shoot video ya DK. Baada ya hapo nianzane na mambo ya video ya Sacrifice pamoja na Bobebe. Ndio.
Hivi tukutegemee kukuona kati ya ngoma hizo ambazo zimebaki au vipi?
Sidhani kwa sababu muda wangu ni mfupi sana hapa. Lakini wandugu zangu nadhani watakuwa wenyewe watapambana tu kama jinsi walikuwa wakipambana zamani. Ndio.
Watu wengi au mashabiki walikuwa wanasema Simon Dennis anakuja kwa ile EP ili aonekane kidogo hata kwenye vipande kama vile tunavyomuonaga kwenye picha, baadhi ya video tunamuonaga kwenye picha ama kwenye video ambazo zimerekodiwa nje na mazingira ya hapa kwetu, lakini labda alitaka aje aonekane kwenye haya mazingira yetu. Kuna ukweli ndani yake?
Hamna, mimi sikuja kwa sababu ya hivyo sawa. Unajua mimi nimekuja, ijapokuwa nimekuja kuangalia familia, lakini nina imani nilikuwa nataka nione wasanii wangu wakoje. Unajua walinichukulia lakini sikujua huyo sura yake ikoje, kwa sababu ni watu ambao sikuishi nao. Na labda kuna wengine ambao baadhi ambao walikuwa wananifahamu sawa, lakini mimi sikuwa nawafahamu. Lakini vema nikaona hapana, isiwe shida sana, bora tuonane, tukae kwenye meeting na nione huyu ni nani, huyu anaitwa nani, huyu na nani, ili nijue endapo nikirudi basi moja kwa moja nijue watu ambao nafanya nao kazi ni watu gani, ni wa aina gani na tabia yao ikoje, mambo kama hiyo.
Mpaka sasa hivi tumeshaona challenge ya DK kwenye mitandao. Vipi ile challenge labda tuseme ama wale madensa iligharimu shilingi ngapi wewe kama manager?
Hiyo swala unajua mimi ni manager na siwezi kaongelea sana. Nadhani hata bosi wao mdogo hawezi kaongelea hilo swala. Mnaweza kamuuliza Fondo, anaweza kuambia jambo kama hilo. Kwa hiyo sina budi ya kuongea eti niseme eti ni kiwango fulani, kwa sababu sisi tukiongea itaonekana ni vibaya sana. Kuna mara yeye anajigamba mara mambo kama hayo. Kwa hiyo naamini Follow atawaambia hata kwenye video gharama yake. Si wenyewe tumetulia kwa sababu tuangalie video tutaitendea haki. Unaona? Kwa sababu video inatakiwa gharama kubwa sana. Nadhani itafika hata milioni 2. Inaweza kafika hata milioni 1,900,000, mambo kama au milioni 2 na kidogo. Kwa sababu ya nini? Vitu ambavyo naambiliwa vinaonyesha kama itafika hiyo hela. Kwa hiyo sina budi ya kuongea, lakini Follow atawaambia endapo nikishoot video au kuna hii challenge kama hela ngapi ambayo ilitumika, atawaambia kwa utaratibu wao. Yeah.
Labda kuna kipi uongozi umekaaje labda hapa kwetu tunafikiri wewe ndo manager na umekuja hapa kwetu, labda unaweza ukatufafanulia kutoka Follow anafuata nani labda na hapa kwa hapa kwetu nani anawakilisha labda kwa upande wako wewe?
Ukiangalia kwenye mkono wa kushoto ndio mtu wangu muhimu sana, na ndio wanakuwa namuita bosi. Na Yesu kama ukiangalia vizuri ndugu yangu Fizz huwaga namuita nani bosi, kwa sababu anamheshimu. Bila yeye mambo hayawezi kwenda. Kwa hiyo mimi niko pale tu kutuma hela, lakini ambaye anaweza kayumbisha kundi iende vibaya iende vizuri ni ndugu yangu. Kwa hiyo anachukuaga hela na anawapa, na akisimamia huwaga anasimamia atakage mtaani kwenye kazi. Kwa hiyo anakuwa anahakikisha kwanza wimbo uende vizuri, yani umefanywa kazi na umetendea haki. Kwa hiyo kila kitu, sio mimi naweza kusema naweza katoa hela na anaboronga. Na kuna wengine wanaweza kawapa hela wanatumia wanavyotaka, lakini kwa sababu ya heshima na kila kitu Naoga nampa na kunaga siku moja nimeshagorogana naye eti tupigane au kuna fujo fulani kwa sababu ya hela, hapana. Kwa hiyo namwamini sana, niamini na ndio bosi wao. Mimi nadhani kuwa ni bosi lakini sio sana. Bosi wao ni Martin. Ndio.
Oh, vizuri sana. Na labda hapa kwetu tunazoea sana mameneja wakija hivi kunakuwa na masherehe na nini, kwako haikufanyika?
Kwangu haikufanyika kwa sababu kwanza muda wangu ni mfupi. Na isitoshe unajua kila mtu na hali yake. Mwenyewe umeshakuja nyumbani sana, umenikuta yani niko na hali yangu tofauti. Sinaga kama wengine wao mara sijui imeshakuwa hivi anaonekana hiyo imeshakuwa mtu, hapana. Mimi ni mtu ambaye huwaga najipenda, najipendelea sana. Kwa sababu haya ni maisha. Hautajua ya kesho ni nini. Kwa hiyo sinaga mambo kama ya sherehe, kwanza pombe sinywaji na vitu vingine tofauti tofauti sinaga. Kwa hiyo naweza kusema yani kama ni sherehe wanaweza kafanya wenyewe. Nishawahi kufanyia sherehe kabla, lakini wakihitaji wanaweza kafanya. Maana huwaga nawasikiliza wanataka nini. Kwa upande wangu hamna kwenye hizo sherehe. Siwezi kafanya na mimi nipo. Labda nitoke alafu ndo waniambie hivyo. Ndio.
Labda watu wanaweza wakataka kujua kipi ambacho Simon Dennis amemshauri Follow kama CEO wa True Music au CEO wa Bana Ponga nzima, kipi alichomshauri baada ya yeye kufika?
Nimeshauri vitu vingi sana kuhusu maisha, sawa. Unajua ameshakuwa msanii mkubwa sana na wengi sasa hivi bado jina lake wanahitaji. Yaani huwaga wanampigia simu wanataja follow mara sijui nini, inakuwa kama ni kelele kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wanapokuwa wanampigia simu kuna watu wanamtolea zawadi, wengine mambo, yani mambo kama hayo. Najua zawadi zinakuwa nyingi sana kama kutumiwa hela na mafans au mimi naweza kumsaidia hata kidogo. Huwaga namwambia kuhusu maisha tu. Sinaga kingine naweza kumwambia. Unaona? Namwambiaga akuze kwanza kipaji chake, azidi kuwa mkubwa, asidharau na asione kama amefika. Ndio kitu cha kwanza. Cha pili, katika maisha yake aangalie mafans wameshampenda sana. Na kama ameshampenda wanamkubali kila kona yoyote ile. Kwa hiyo aanza kuangalia utaratibu wake, kila anachokipewa kidogo na manager pamoja na mafans anatunza ili aangalie jinsi gani ya kusaidia familia au yani kuweka kitu ambacho kitafurahisha familia pamoja na yeye pia. Kwa hiyo mimi siko hapa kwa sababu ni msanii wangu, yani nione mafanikio yake na kwa kidogo, hapana. Kwa hiyo mambo kama hayo.
Follow tunamjua ana mashabiki wengi sana kwa sasa hivi. Ni kipi ambacho labda wewe ulimshauri? Maana tunamuona ili mafans ama mashabiki au watoto wamuache, kunakuwa na zawadi kidogo kidogo anakuwa anawapa. Hivi ushawahi kushiriki kwenye zile zawadi ambazo anawapa wale watoto?
Inawezekana naweza kumtumia na hata niambie tu kwamba hii kidogo yangu nimewapa mashabiki. Hautojua hela mfuko wa mtu ukoje, sawa. Kwa hiyo hiyo inahusiana na yeye kwa sababu anapokuwa anatoa anajua hii inatoka kwa nani, hii hapa inatoka kwa nani. Ndio.
Nzuri sana. Labda niame upande wa pili kwa Martin Niga ambaye ni bosi ambaye tunamzoea hapa kwetu. Brother, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani labda watu wakuone?
Mimi naitwa Martin almaarufu Martin Ninga. Yeah.
Kazi vipi? Una kipi labda ulimshauri Follow kwa hizi siku mbili kwenye hii nyimbo ya 10K?
Yeah, mi nadhani nishashauri vitu vingi sana, yani ni vingi sana hata nikianza kuvieleza hapa viwezi vikawa na kikomo. Yeah.
Ni kipi labda siku moja labda Follow ashafanya uka mind sana?
Yeah, mi Follow kuna siku alinisumbuaga kweli nikakasirika. Ni siku ambayo alikataga kwenda studio na True Lion. Yeah, ndo siku ambayo aliniuzi mimi nikajua Follow ameniuzi yani nikawa nimemfukia sana siku hiyo nilimind yani vya hatari. Yeah.
Nzuri sana. Katika ile challenge tuliambiwa kwamba wewe ndo boss ambaye tunaweza tukafanya na wewe hapa. Kwa hiyo katika ile challenge ambayo tuliiona ya 10K iko mtandaoni mpaka sasa hivi, kuna gharama ya shilingi ngapi labda kwa haraka haraka?
Yeah, labda kwa haraka haraka inaweza ikawa imegharimu hata 250,000 hivi. Yeah.
Alivyokuja boss Simon Dennis, wewe una kipi au una lipi ulilomwambia kuhusiana na wasanii wake ambao walitangulia huko?
Yeah, kwanza mimi nilipenda sana alivyokuja. Maana kama alivyokuja mimi nilimshauria kwanza, kitu cha kwanza afike kwa wazazi wake, na ni kitu kizuri sana endapo mtu amefika huku afike kwa mzazi ambaye mtu huwaga unafanya naye kazi yani. Yeah, awaone, awatembelee, vitu kama hivyo, awaone wasanii wake ambao huwaga amezoea kuwaona kwenye video, ya vitu kama hivyo yani.
Labda una kipi ambacho ulimshauri sasa yeye Simon Dennis, kama wewe bosi wa hapa unaelewa mazingira yetu?
Yeah, nadhani kuna vitu nilimshauri.
Kama mazingira ya hapa, yani kuna vitu vingi tulimshauri. Kama sasa hivi nilipenda kwanza jionee mwenyewe. Sasa hivi studio kuingia imekuwa ni vigumu, bei imepanda, ni kama yani sio kama tulivyozoea. Na kingine kuhusu shooting, gharama za shooting nini na nini, nilimuelekeza nikamwambia yani kama inavyokuaga. Mara nyingi unaweza ukawa unamwambia mtu kwenye simu ya akawa anakusikia akatimiza, lakini kiupande mwingine si unajua tena ya. Kwa hiyo vyote nilimwambia ya, nikampeleka kwa shuta wake ambaye anazoea kushuti naye, kwa mashuta wengi wengi tu alifika, kwa vitu kama hivyo.
Sana. Na labda tutegemee kipi labda kwenye nyimbo ya Sacrifice?
Ya mimi Sacrifice, nyie subirieni tu mtaona kazi itakavyokuwa. Maana watu wengine wanasema labda Sacrifice ilivyo kimya pale, watu wanafikiri labda ni audio tu, video hazitotoka. Watu mara hiyo wanakuja kuona DK tena imepanda na video za EP hazijaisha, wanaanza kufikiri labda Sacrifice haitotoka video. Lakini waambie tu soon Sacrifice itakuwepo hewani endapo video ya DK ikitoka ikifanya vizuri, Sacrifice inafuatia. Yeah.
Kuna kipi labda tutegemee kwa hapa mbeleni, labda kunaweza kukatokea nyimbo nyingine kama DK ikaja ikaingia kabla ya kumaliza EP yetu?
Ah, sidhani. Hamna kabisa, ni mpaka EP ishe ndio utajua kingine kipi cha kufuata mbele. Yeah.
Na hapa kwetu labda kunakuwa na mambo mengi hivi ni kipi ambacho mmekiandaa labda baada ya hii EP yetu?
Yeah, ni vingi ambavyo vimeandaliwa. Kwa hiyo siwezi nikavisema hapa, maana msanii anapokuwa anaandaa kitu inatakiwa kiwe kama surprise kwa mashabiki wake. Yeah, kwa hiyo kikipostiwa tu ni bana bonga.
Hivi alivyofika Simon Dennis kama vile manager, au kuwahi kumshauri labda tunaona mameneja wengine wakija tunafanya sherehe, tunaalika watu mbalimbali, hujawahi kumshauri kitu kama hicho?
Yeah, unajua inatokana kwanza na mazingira ya mtu aliyoyazoea. Yo, bosi wangu yani manager kama manager unavyomuona hapo. Yani sio, naweza nikasema hapo tofauti na watu wengine. Maana yeye ni mtu kwanza ambaye atakagi hizi sifa sifa, brand brand nini, yani kwanza ni mtu ambaye atakagi watu wamjue mjue sana kama unavyomuona fupi, watu wamjue mjue au yani ile kujionyesha onyesha, yani ni kitu ambacho yani yeye hapendelei. Kwa vitu ambavyo hapendi kabisa, mimi naweza nikasema hicho ni cha kwanza. Unaona? Kwa hiyo wewe unaweza kumshauria mtu kitu endapo kile kitu akipende aweze akafanya. Na mimi sikufikiria hata kumwambia hivyo, maana najua hali yake ikoje na najua yeye anapendeleaga vitu gani. Yeah.
Hapa nyuma nilisikia ni Rebo ameondoka True Music. Hili lilikuwaje na nani alizusha kitu kama hicho?
Nasema labda ni habari za mashabiki. Yeah, unajua mashabiki waga wana mambo mengi sana. Mtu akikaa kimya yani kwenye mitandao ya kijamii labda walifika tu ya kusema hivyo kwa kuwa Rebo alikaa kimya muda mrefu. Lakini mimi tu cha kusema Rebo bado yupo na hivi soon tu mtakuja kumuona kwenye video ya Sacrifice na Mbobero.
Haya, kwa kumalizia, neno lolote kwa ajili ya mashabiki pia na wasanii wako ambao
Neno langu la mwisho ni kusema kwanza, kitu cha kwanza nishukuru sana kwa sababu unajua mpaka watu wafuatilie nani channel yako sio kitu rahisi. Kwa hiyo wamekukubali kitu unachokifanya. Unaona, kwa hiyo sina lolote la kuwalipa, ila nimeshukuru sana tena sana kwa mafans wote ambao wako kila kona, nazidi kushukuru kwa sababu ukiangalia vizuri, sitaki kujigamba sawa, lakini sinaga muda ile ya kuchukua sijui link tumia mtu tufanye hivi, mwenyewe ni shahidi. Unaona, kuna wengine ameenda nikuta anachangia hata ukiangalia nani wasanii pamoja na wanaga hivyo tena, kwa hiyo ni kuweka link jisukume yenyewe. Unaona, na kweli naweza kafikia tukikania, yani hii nani tupige kama itakuwa ni 6,000 7,000 tunafanyaga hivyo. Unaona, lakini eti acha iende, inafika kama 4,000, nikipelea sana ni 3,000 na kidogo. Kwa hiyo najivunia sana kwa sababu yani najiamini ile kutuma malinki kufanya nini kwangu ilishaga, yani nilikuwa na nilipitia hivyo, siwezi nikakataa na sitaki kujigamba kwa hilo, ila nashukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu unajua hii ni muziki, kesho naweza kabadilika. Wakisema tu aregeze, mwingine anakuja anapita hivyo na hivyo, unaona. Kwa hiyo inakuwa kama ni kitu ambacho yani hakitabiriki. Kwa hiyo niseme kwamba wazidi kufuatilia, wazidi kusubscribe kwenye channel yangu na ya kwako pia, na nawapenda sana. Ndio.
hapo hivi kati ya zishapanda mtandaoni
Unajua kwanza naweza kukania ngoma ukiangalia nani Lobono, sawa, nilisema Lakini kwa bahati mbaya ikafunguka Jumaa. Nilikuwa nimelala. Wadogo zangu walikuwa wanatembea kiovyo ovyo, hawajui kama link imeshafunguka. Ikajipeleka yenyewe, na ukiangalia kambini mimi sijui kama mimi ni wa kwanza wa pili, sijasema hivi. Lakini ilipeleka, yani ilipeleka kama nani kabla ya saa kugeuka, ilikuwaga na 700 na kidogo. Na nahisi kwamba ukiangalia kuna YouTube yangu sijawahi kuifuta. Unaona? Labda kuna wengine hawajawahi kufikisha hivyo, ni kusambaza ndio nani, lakini mimi nilifunguka nikajipeka yenyewe. Na ni wimbo ambao haukukimbia sana, lakini ukiangalia kwenye views vya haraka haraka yenyewe ilikuwaga, yani ilikuwaga number 1 kwenye ngoma zangu zote. Ndio. Kama tuseme Un Jour nilikaniaga. Nani, angalia kama Ebore ilikuwa bado sijatoka. Na ni kitu ambacho tulikania tukasema hapa, hapa ni hapa. Kama ni kuharibu hela kwa sababu ya kupata watu wa yani promote ile ngoma, kwa kweli niseme sana. Kwa kama Un Jour, Etenje na Eboreko ni ngoma ambayo nikania sana ndugu yangu, sikudanganya.
Kuambia tu mashabiki wote wanaofuatilia channel ya True Music au Bana Ponga kwa ujumla, wazidi tu kutufuatilia, maana sisi hatuna cha kuwapa, bali shukrani zetu tu za dhati zifike kwao, wazidi tu kufuatilia na wasichoke, maana kelele zinapigwa nyingi sana, ni wengi sana mashabiki wanaodai video ya DK. Ningeomba tu waendelee kuvumilia, hivi soon tu tupo kwenye mchakato wa kushuti video, itakuwepo out. Kwa hiyo niwape tu imani wasubiri video. Yeah.
Okay, asante kwa muda wenu na